Wakati ligi ya Doto Cup ikiendelea kutimua vumbi wilayani Bukombe mkoani Geita, timu ya Bukombe Combine Sports Club imeibuka na ushindi wa goli 5-3 dhidi ya Kadis FC, mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa shule ya msingi Gulwa ngazi ya kata. Kupitia mchezo huo, timu ya Bukombe Combine Sports Club imejinyakulia ushindi huo kupitia kwa kiungo wa timu hiyo Bahati Nsongoma dakika za kipindi cha pili, ambapo dakika za nyongeza timu ya Kadis ilisawazisha kupitia kwa mchezaji wao Frank Martin almaarufu Mweusi. Kapteni wa timu ya Bukombe Combine Matias Charles amesema wamejipanga vizuri na wanaomba mashabiki wao waendelee kufuatilia mashindano hayo.
Tunamshukuru Mungu tumemaliza mechi yetu salama. Mechi ilikuwa ngumu, tumepambana, tumepata pointi 3 dhidi ya Bukombe Combine Sport Club. Tunamshukuru Mungu kwa ushindi wa pointi 3. Tuendelea kufanya vizuri hadi siku inavyoenda. Kwa mashabiki tunaomba msife moyo na timu yetu Bukombe Combine Sport Club.
Naye kapteni wa timu ya Kadis FC Ramadhani Khalidi ameelezea jinsi walivyopokea matokeo ya mchezo huo.
Kuhusu mchezo, wenyewe walikuwa ni mgumu, wapinzani wakiwa wamejiandaa vizuri, tumepambana, mwishowe wameshinda. Tunamshukuru Mungu kwa matokeo ya leo.
Nao mashabiki wa timu ya Bukombe Combine na Kadis FC kwa nyakati tofauti wameelezea jinsi walivyopokea matokeo ya mchezo huo.
Bale hawa walikuwa ni wachache sana kwetu sisi, wasingefua dafu. Kama sisi kwa tumejipanga na hii mechi, ndio maana tumeweza kufaulu na kuendelea mbele ya safari. Tunamshukuru Mungu.
Bana, mechi yenyewe ilikuwa nzuri, lakini japokuwa mistake zimetokea refa hivi na hivi, lakini tunashukuru Mungu tumeshinda. Mchezo ulikuwa mzuri, sisi kama Combine tunajiamini mpaka ubingwa, yani safari inaanza mwanzo mpaka mwisho.